Ukisoma Biblia katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11, na atasoma lakini nielezee. Unakuta binti au mwanamke anaitwa Ana au Hana, ambaye mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kitu kinaitwa ugumba, alikuwa hawezi kupata mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ukisoma Biblia unakuta alikuwa ameolewa na mwanaume anaitwa Elkana, na huyo Elkana alikuwa ameoa wanawake wawili, anaitwa Hana pamoja na Penina.
Mm.
Sasa nikupe tafsiri. Hana, maana ya neno Hana maana yake neema au kibali cha Mungu.
Mm.
Yes.
Maana ya neno Penina maana yake jiwe la thamani.
Mm.
Sasa nisikilize. Huyu Hana jina lake ni neema au kibali cha Mungu. Lakini huyu ambaye jina lake ni kibali cha Mungu haoni kibali kwenye maisha yake. Hana anasimama nafasi ya Mkristo.
Mm.
Mwenzake Penina anapata watoto, yeye hapati. Na yuko kwenye ndoa ya watu wanawake wawili.
Yes.
Penina anaanza kumcheka Hana.
Mm.
Kuna Wakristo tunavyozungumza sasa hizi, matokeo au yale maono unayoyaona ambayo unayazungumza kila siku, hauoni hata chembe ya matokeo. Na wewe unaitwa Mkristo kama Hana alivyoitwa neema ya Mungu, lakini huoni kitu.
Mm. Mm.
Jifunze alichokifanya Hana. Ndio ninachotaka kuambia, mafunuo ninayotaka kuambia sasa. Alifanya nini Hana? Sababu Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye anaijua dini kwa kipindi kile. Na alikuwa anaenda kusali mara kwa mara kanisani.
Mm. Mm.
Yes.
Sasa siku moja anaenda kanisani kuomba juu ya jambo lake lile lile, kumlilia Mungu. Anakuta kuhani pale anaitwa Eli amekaa. Akaenda pale mbele za Mungu akaomba, akaomba, analia. Akafika sehemu akagundua siri ambayo ndo tunachokifanya hapa sasa hivi.
Yes.
Biblia inasema hivi, akamwambia Bwana. Hem, soma sasa Samueli wa kwanza 1:11.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, neno linasema akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa utaangalia teso langu na kunikumbuka juu ya habari ya mtoto,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
ndipo mimi nitapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Wow.
Akasema unipe mtoto ili nimtoe.
Mm.
Akagundua siku zote nilikuwa naomba, lakini nimegundua sasa huyu Mungu nikisema ukinipa mtoto natoa na kwa sadaka kwako, nitapata ninachotaka.
Mm. Mm.
Biblia inasema muda ule ule kuhani akamgeukia.
Mm.
Siku zote alikuwa haongei.
Mm.
Yule kuhani ile akageuka akasema, wewe mbona kama mlevi?
Yes.
Akasema si leo, lakini naomba. Biblia inasema alikuwa anaomba moyoni hata kutamka yale maneno.
Mm.
Eli akasema ulichokiomba kikawe kwako. Alivyoondoka akaenda kupata ujauzito akamzaa Samueli.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini nini kimeprovoke mtu wa Mungu ageuke na Mungu ampe haja ya moyo wake? Alipogundua naweza nikaa naomba sana na naishia kuchekwa kama Penina alivyomcheka Hana.
Mm.
Lakini nimegundua kwenye kutoa kuna kitu.
Mm.
Yes.
Mm.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hiyo revelation.
Mm.
Amen.
Amen, amen,
Anytime.
Akasema huyo mtoto sio nitamchukua ni wa kwangu.
amen, amen.
Mungu kakupa pesa, unafanya biashara yako unaingiza 100,000.
Mm.
Fika sehemu sema nimetaka isiwe 100,000 iwe 300,000.
Mm.
Siri sio kulia kila siku unaomba. Sema hii 100,000 kuna kiwango hichi ambacho ni muhimu kwangu, natoa kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Si kama umenielewa?
Amen.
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 Begin to give wherever you are. Anza kutoa.
Amen.
Mm.
Unapotoa sio kwa ajili tu ya huyu huduma.
Yes.
Biblia inasema Ana alipata mtoto, na kupata tu mtoto, alipata prophet.
Mm. Mm.
Mm.
Na sio alipata huyo tu, tumbo lake lilifunguka.
Yes.
Mm.
Yes.
Mungu anaweza kaa anakupenda, usiseme ukitoa ndo utapendwa. Hana alikuwa anapendwa na Elkana mume wake.
Mm. Mm.
Mpaka alikuwa anasema kwa nini unanung'unika, mbona nakupenda? Hata kama hujapata mtoto nakupenda, na katika urithi nimekupa sana mwenye watoto.
Yes.
Lakini akasema bado naumia.
Mm.
Kuna Mkristo anapendwa na Mungu, ukiomba kama ukiombea wengine, mwingine wanaanguka kama tulivyosema.
Mm.
Unajua kabisa Mungu anajibugi maombi yako, lakini kwenye swala fulani bado pakavu.
Amen.
Mm.
Amen.
Unachotakiwa kufanya ugundue majira haya ambayo tunatoa, majira ambayo tunakuhimiza, tunasema toa kwa kazi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Take action.
Mm.
Fanya kitu.
Amen.
Do
Amen.
Amen.
something.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.